Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: njaa imefurutu ada huko Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israel. Wazazi waomba dunia iwaonee huruma.
أكل هذا يا ناس.
Hiki ni chakula tena? Kinalika hiki? Nimekiokota kutoka chini ili nikawape wanangu wale. Watu jamani, hiki ni chakula? Kuweni na huruma, hurumieni watoto wetu, mtuangalie, tuoneeni huruma.
ما بتطعموا اولادكم طعمونا.
Leo katika Jifunze Kiswahili, je, wajua maana ya methali ukiona kivuli cha mtu mfupi kimeanza kurefuka jua kumekucha au ni machweo? Ungana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi ni Julai mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikiangazia utapia mlo kwa watoto huko Gaza, lakini kwanza muktasari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa imeweka bayana jinsi mitandao ya kihalifu duniani inavyoingiza kwenye masoko dawa za binadamu zenye viwango vya juu vya kemikali za sumu ambazo zimesababisha vifo na kuathiri vibaya afya ya wagonjwa wengi hasa watoto kwenye nchi za kipato cha chini. Ikitolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO na ofisi ya Umoja Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC, ripoti imesema matukio mengi ya hivi karibuni yanahusisha dawa za kunywa za watoto ambazo ni rahisi kununua kwenye maduka ya dawa bila hata cheti cha daktari. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 90 iliyopita, dawa hizo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 1300 duniani kote, wengi wao watoto. Tunasalia na afya ambapo hii leo WHO imethibitisha kwamba Timor Leste imetokomeza ugonjwa wa malaria, hatua ya kipekee kwa nchi hiyo ambayo ilipatia kipaumbele malaria na kuanzisha juhudi za kitaifa na zilizoratibiwa mara tu baada ya kupata uhuru wake mwaka 2002. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema mafanikio ya Timor Leste yanathibitisha kwamba malaria inaweza kudhibitiwa kabisa iwapo kuna utashi wa kisiasa, mikakati madhubuti, uwekezaji endelevu wa ndani na nje, pamoja na wafanyakazi wa afya waliojitolea. Na mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Volker Turk amesema maoni ya ushauri yaliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kuhusu wajibu wa mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi ni ushindi mkubwa kwa wote wanaopigania kulinda hali salama ya tabia nchi na sayari kwa ajili ya binadamu wote. Hali kadhalika ni uthibitisho usio na shaka kuhusu madhara mapana ya mabadiliko ya tabia nchi na wajibu mkubwa wa mataifa chini ya sheria za haki za binadamu, na zaidi ya hapo kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uharibifu. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye katika Jifunze Kiswahili tutabisha hodi Nairobi, Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali. Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati, ukanda wa Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israel, kati ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas na jeshi la Israel tangu mwezi Oktoba mwaka 2023 imeleta madhila yasiyofikirika kwa wananchi wa kawaida. Mashirika ya misaada yamekuwa yakieleza kuna changamoto lukuki, ikiwemo ongezeko kubwa la vifo vinavyosababishwa na utapia mlo. Kupitia video zinazotumwa hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kuonesha hali ya halisi huko Gaza, Lea Mushi ametuandalia mada hii kwa kina inayoangazia utapia mlo kwa watoto.
Tupo ndani ya moja ya hospitali hapa Gaza, eneo la Wapalestina linalokaliwa kimabavu na Israel, ambapo tangu tarehe 17 ya mwezi huu wa Julai imetangazwa kuwa vituo vya kuhudumia wale wenye utapiamlo mkali au unyafuzi vimejaa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limerekodi vifo 21 vitokanavyo na utapiamlo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Hospitali zinaripoti ongezeko kubwa la wagonjwa wa utapiamlo hasa miongoni mwa watoto wachanga, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula na dawa. Katika hospitali ya watoto ya Rantisi iliyoko eneo la Al-Nasr, mtoto anafanyiwa uchunguzi na daktari. Tumbo lake limevimba. Mama yake anamvalisha mfuko mweusi wa nylon ambao ndio kama nepi ya kumstiri mwanaye akijisaidia. Daktari Ragheb Warshagha, mkuu wa magonjwa ya tumbo, anasema
الآن طبعا يحضر إلى مستشفى الرنتيسي
Wagonjwa wenye hali mbaya wanawasili katika hospitali wakiwa wamelazwa na kupatiwa matibabu stahiki.
وأعطاها العلاج اللازم.
Tatizo ni kuwa mama zao wenyewe wanaugua utapiamlo na wanakosa maziwa ambayo ndiyo kirutubisho kikuu hususan kwenye uzito.
المشكلة أنه الأمهات بيعانوا برضه من سوء التغذية ونقص الحليب عند الأمهات، مما يؤدي إلى سوء التغذية عند الأطفال ونقصان في الوزن.
Matokeo yake sasa ni kwamba watoto wanapata maambukizi makali na wakati mwingine wanakufa kutokana na kudhoofika, kutokuwa na kinga mwilini pamoja na lishe duni.
هذا كله يؤدي إلى التهابات حادة عند الأطفال، وفي بعض الأحيان يؤدي إلى الوفاة بسبب الالتهابات الحادة وسوء التغذية ونقص المناعة عند الأطفال.
wodini mtoto Sham Makata analia kwa uchungu, anaugua utapiamlo mkali. Mwili wake unaonyesha kudhoofika, ni mifupa na ngozi iliyojikunja. Mdomo anaufungua huku kinywa kikionyesha hakina hata mate. Mama yake anasema.
انتم شايفينها يعني ما فيش حليب، اكل حتى احنا نطلع حليب إلها عشان ايش ترضع.
Kama unavyoona, hakuna maziwa, nami sina lishe ya kuniwezesha kumnyonyesha kwa kawaida.
بعدين صحتها بالمرة والله، وبتابع هان جديد، صرت اتابع في المستشفى عشان الوضع الصحي عليها وضعها مش كتير كويس، وبامبرز كمان، وفش معابر، فتحنا اكل.
Afya yake imedhoofika, nimekuwa nikimleta hospitalini hapa kwa muda sasa kwa sababu ya hali yake. Tunatumai kwamba maziwa na nepi za watoto zitaruhusiwa kuingia na vivuko vitafunguliwa ili waweze kuleta chakula.
احنا اميات يعني والله نشوف اطفالنا بنزعل عليهم على الحالة اللي هم فيها.
Kama akina mama, tunatazama watoto wetu wakiteseka na inatuumiza.
Ufinyu wa vifaa tiba inawawia vigumu watoa huduma kuwasaidia watoto kama Hussam Al-Turamsi ambaye mikono yake yote miwili inaonekana ilitobolewa na sindano na mmoja una njia ya kumwekea dripu. Mama yake anasema.
Kutokana na hali ilivyo sasa, hakuna maziwa, hakuna chakula, hakuna maji. Hii ni njaa. Siwezi kukidhi mahitaji ya mtoto wangu. Tulilazwa siku ya Ijumaa na tangu wakati huo mwanangu amekuwa akiishi kwa kuwekewa dripu za maji na hawezi kutembea.
Tukirejea katika foleni ya kwenda kumwona daktari, baba mmoja wa watoto mapacha anasema.
هاي الكانيولا في ايده.
Watoto wangu mapacha wanakabiliwa na utapiamlo mkali. Tumetafuta maziwa kwa ajili yao na tumekosa. Hatujui la kufanya.
لاقيين حليب ولا انه احنا عارفين كيف انه احنا نتصرف معه.
Ukitoka hospitalini huko mtaani, familia na watoto wanahaha kusaka chakula cha bure kinachotolewa katika majiko ya misaada kwenye kambi za wakimbizi wa ndani. Video inaonyesha mama wa makamo akiokota masalia ya chakula kilichomwagika chini baada ya mgao wa chakula kuisha, machozi yakimtoka huku akionyesha chakula hicho alichookota. Anasema kwa uchungu.
هذا بيتاكل، هذا يا ناس.
Hiki ni chakula tena? Kinalika hiki? Nimekiokota kutoka chini ili nikawape wanangu wale. Watu jamani, hiki ni chakula? Kuweni na huruma, hurumieni watoto wetu, mtuangalie, tuoneeni huruma.
زي ما بتطعموا اولادكم طعمونا، اطلعونا بالعين.
Hivi karibuni mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Tom Fletcher alinukuliwa akisema kuwa chakula kinaisha na wale wanaoenda kusaka msaada wa chakula wako hatarini kupigwa risasi. Watu wanakufa wakijaribu kuwapatia mlo familia zao.
Hata hivyo, hili haliwafanyi watu kutotoka, kwani kukaa ndani bila chakula nako ni kifo. Miongoni mwao ni Bassam Dawood.
أنا هيني جاي على السوق، لا أنا ملاقي أكل
Nimekuja sokoni, sijakuta chakula wala kinywaji. Tunatoa wito kwa ulimwengu kuishinikiza Israel kuruhusu misaada kuingia Gaza. Kufungwa kwa vivuko vya kuingiza misaada ndiyo sababu ya sisi kuteseka na njaa. Tuna watoto na wazee. Sisi kama wanaume tunaweza kuvumilia, lakini watoto hawawezi. Tunatoa wito kwa ulimwengu wote kuwaokoa watoto wetu ili waweze kukua na afya.
في سبيل إنه نحمي أطفالنا إنها تنشئ صح.
Nur Sobhi anasaka angalau kilo moja ya unga.
احنا اليوم من الصبح احنا بندور على كيلو طحين مش ملاقيين في غزة. احنا المجاعة
Natafuta kilo moja ya unga na sijapata katika eneo lote la mji wa Gaza. Njaa inawatafuna watoto wetu, wanalala bila kula kitu. Nilitoka asubuhi kutafuta mkate. Mke wangu amelazwa hospitalini. Kwa saa kadhaa nimekuwa nikitafuta chakula na sijapata kitu chochote.
ما فيش لنا دخل لهذا الشيء.
Na kwa Ibrahim Abnmeh, simulizi yake ni ya kuambulia patupu.
احنا هان في غزة بنعيش في مرحلة المجاعة.
Tunaishi kwenye njaa kali. Niliondoka nyumbani ili niweze kuwaletea chakula na sijapata chochote. Sina uwezo wa kununua hata biringanya. Nahitaji kilo 1 ya unga kila siku ili watoto wangu wale mkate. Nina nini leo? Nitakuwa na nini kesho? Sina chochote, na fedha kidogo nilionayo haiwezi kununua chochote.
مش ملاقي حاجة اشتريها، وفيش حاجة على قد مصارية اجيبها.
Ama hakika suluhisho la matatizo yote haya ni vita kukoma kabisa huko Gaza. Shukran Lea Mushi kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo mchambuzi wetu ni Daktari Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia maana ya methali ukiona kivuli cha mtu mfupi kimeanza kurefuka, jua kumekucha au ni machweo.
Ukiona kivuli cha mtu mfupi kimeanza kurefuka, jua kumekucha au ni machweo. Kivuli cha mtu mfupi kwa kawaida huwa si kirefu, mara nyingi kikiwa kinatoshana na kimo chake, lakini kuna wakati ambapo kinarefuka. Huu ni wakati jua linachomoza asubuhi au linatua jioni. Urefu huu unaashiria mwanzo wa siku na pia mwisho wa siku vilevile au mwanzo wa usiku. Ni methali inayotufunza kwamba kivuli cha mtu mfupi kikirefuka, basi wakati wa kuchukua hatua unaanza, na hivyo ndivyo shughuli zinapaswa kuanza iwapo ni asubuhi, na ikiwa ni usiku ama jioni, basi ni wakati wa kutamatisha shughuli na kujibana nyumbani.
Shukran sana Daktari Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.